Halafu nimekumbukepo wiki ijayo ninakwenda semina, nina safari. Sasa mtu kumwachia hapa kituo ni huyu Dr. Nyafunire. Sasa Nyafunire naye huyu akili zake ndo kama hivyo, anakwepa kwepa kazi, kuto kujificha, kukunja uso tu, ndo maana mpaka nazeekepo mapema. Nikisema nimwachie nani sasa? Huyu Chiku na huyu Chiku kuna komwe lake, yule naye Karunde Chaumbea. Itabidi tu nimwachie huyu Dr. Nyafunire kwa sababu yeye ndo yani mpaka nachokepo. Yani hii semina ni mara, lakini kwa kuwa kuna marupurupu hamna shida. Hiyo hospitali sio ya baba yangu bana. Wewe Dr. Nyafunyire, Dr. Nyanzobe Nyafunyire, maana mpaka huyu muite majina yake yote. Wewe Nyafunyire, nikitoke hapo nikija huko na kuchakepo barua, yani na kuchapepo barua na kuambiepo. Na hivyo mkulia mwenzangu ndo tutapandishiana vizuri. Wewe Dr. Nyafunyire, Nyafunyire, kuja kama una buruto mra.
Tayasemeko shida yako. Maana wewe ukiwepo unaitapo mtu utafikiri unapiga yowe ya umeona mwizi. Yaani unapigapo kelele, yani kiasi kwamba yani baba una kero, yani una kero tumekuchekapo hapa kazini. Una kero yani sijui alikupa nani wewe dokta wa hiyo hospitali. Yaani ukiwa ayasemeko shida yako mura. Maana nishachokepo, nishakuchokepo na kero zako.
Sasa unakujepo unafoka na unamkunjepo sura nani sasa? Hii kazi kwani umelazimishapo? Si uandike barua uondoke. Kama umechokepo si unaacha kazi. Kaa tu kukunja kunja kunja sura tu na roho yako itakuwa hivyo hivyo funyu funyu. Mtu nakuitepo hapa nikiwa kama dokta kiongozi wa hii hospitali. Ujui nakuitepo nini? Unakuja tunakuanza kulalamikepo. Oh, una kero, una kero, ana kero baba yako. Haya nisikilizepo hapa. Cheki unavyokunja sura utafikiri umeonepo mavi. Sasa niko hivi. Mimi hapa nimepata semina wiki ijayo nafyatukepo hapa. Kwa katika harakati za kufyatukepo hapa lazima niache madaraka kwa mtu ananifuatieko. Sasa katika kuangalia nimeona wote madishi yameyumba, wote mko ovyo ovyo tu. Lakini tu kwa kuwa sina namna, kwa sababu wewe ni dokta ambaye unayenifuatieko, nimeamua wewe ndo nikuachie madaraka hapa. Ina maana wewe ndo utakuwa unaendesha, unatoa maagizo, yule binti Komwe na yule Chaumbea Msukuma wanafanyeko, yani kazi ni zile zile, ratiba ni ile ile tu, na wewe majukumu yako na yajuepo. Kwa hiyo sasa so naondokepo kule, baadaye napigiwa simu mambo yamevurugepo, mtajua la kujibu. Kikubwa ni kwamba mimi nimeitwa kule kwenye semina, naenda kule kujadili mambo ya kimaendeleo na mikakati na namna ya kufanya ya matibabu, nije huku tuweze kuendeleza. Sasa unanielewa, so unakunja tu sura, unaelewa na tukwambiepo.
Yaani ungejueko nilivyochokepo na haya mazingira ya hapa, bado naona kuja unanituishapo mamizigo. Kwani ni lazima utuweko madaraka? Kwani uweze kufyatuka tu na ukarudi? Yaani mimi mpaka nachokepo. Kwa mimi ndo nianze tena kupiga makelele hapa kuhangaika, yaani mavichwa vibovu ya umu yanisumbue, bado na haya machiku na manani sijui masukuma bado tena yaje nivurugepo. Yaani na majukumu. Yaani mimi nimechokepo kwa kweli. Sidhani kama nitawezeko.
Haya, mtoto mzuri, mtoto laini. Haya ndo maeneo ambayo wewe yanakufaa sasa. Tena hivyo hata leo nimekuleta tu haraka haraka, ni ile tu ni kwamba sikujui vizuri, tuje tu hapa tujuane, lakini tu yani ukiniamini kabisa, yani tukaa tunazungumza tunakuwa wote. Yani nakwambia nitakupeleka paka mgahawa wa kioo. Yani unafika pale, yani kila kitu yani kinakuwa kinaseleleka tu. Ukitaka ugali ugali unakuja wenyewe. Ukitaka sijui tagaa tagaa wanakuja wenyewe. Ukitaka sijui watiliwe nini wanajitia. Yani nitakupeleka maeneo ambayo wewe mwenyewe unafika kule, yani wewe utasema hii, kweli yule mzee yule baba Karunte yule mwenye mang'ombe yake yule. Yani nashukuru Mungu, yani nimekutana naye, yani ni bora kabisa, maisha yangu yanabadilika.
Kiru, mgahawa wa kioo. Hivi babangu, au labda unaniona labda na mimi wakuja, au labda unanionaje? Kwa sababu mgahawa wa kioo utoke wapi? Huu mji wote nimekulia hapa na naujua. Japokuwa nimekuja tu, nimetokea kule Chuga, nimekuja lakini naujua vizuri. Sija kuona mgahawa wa kioo babangu. Hapa utakuwa umenipiga kamba.
Hii, nikwambie tu, yani utayaona mengi. Yani ninavyokuambia hivi, sio kwamba nimeyatoa tu kichwani, nimeyakusanya kusanya tu na kubambikia. Hapana. Yani huo mgahawa upo.
Mimi si ndo nakwambia. Yaani hapo ukiniamini tu, yani ukawa na mimi wanasema kudate sijui kufanyeje sijui. Yani ukatoka na mimi. Si unanielewa? Yaani ukitoka tu na mimi utayaona mengi. Yaani nakwambia sio tu mgahawa, nitakupandisha paka kwenye ndege ya kioo. Unaona nichukuliaje? Hii.
Yesu, ndege ya kioo babangu. Yaani ndege ya kioo. Kiru. Babangu sasa nenda tu kwenye pointi babangu unakoendea. Babangu utakuja kuniambia hata kuna gari sijui la nini, sijui gari la miti, sijui la nini. Babangu mimi sio wakuja. Hem, nenda kwenye pointi babangu. Maana unaponichota sasa huku. Hii hata kama una hela babangu lakini hapana.
Shida yako wewe ni mashikolo. Yaani hujajua mavitu mengi. Sio nakwambia kuwa na mimi utajua. Umeona tu kamda kafupi haka, tayari ushajua kuna mgahawa wa kioo na kuna ndege ya kioo. Umeona? Ndio nakwambia utayajua mengi, nakwambia utayajua mengi. Hebu kabla ya yote, maana tu toka nikupaparukie kule, nimekushobokea vya kutosha, umeingia kingi, umeingia kwenye gari, kwenye ile ndinga ya bei kali. Kwanza unaitwa nani? Maana lafuzi yako najua unatokea huko huko Chuga, sijui Arusha huko. Majina yako yanaitwaje au unaitwaje?
Babangu mimi naitwa Manka Mangi. Babangu ni Mangi na mimi naitwa Manka. Sijajua ndugu yangu anaitwa nani, maana toka umeniambia tu Baba Karunda si baba na nani nani bilionea, yani majina kama buku, yani sijaelewa. Labda uniambie vizuri na wewe unaitwa nani babangu?
Haya, kwanza break ya kwanza, hilo jina usijui unaniita baba, kwanza lifute. Mimi sio baba yako. Baba yako ndo umemtaja huyo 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 Mangi, sijui Mangi, sijui nani. Anaonekana kwanza ni muuza duka, mpaka mnamuita Mangi sijui. Huyo ndo baba yako. Mimi hapa ni mpenzi wako au mubaba. Maana jina mnaitaga nyinyi wa mabinti wadogo wadogo mnatuitaga hivyo. Maana wake zetu mnawaita sijui mishangazi, sisi mnatuita mamubaba. Bora uniite kati ya majina mawili. Sana mpenzi ndo linanikosha. Maana unaweza ukaniita mpenzi siku hiyo ni unanikuta tu na mimi nimevurugwa na mahela yangu nikakuchapa hata milioni 50 ya uso, nikakutandika hata mamilioni 60. Kwa futa jina, mimi sio baba yako, unanielewa?
Chali yangu nasikia harufu ya wali ya lage chali yangu, wali zege, nalisikia harufu ya wali zege chali yangu. Sasa sijui leo mmepika wali zege. Inakuwaje harufu leo imepenya sasa mpaka imefika huku chali yangu. Yaani kama imetumia mawimbi sijui ya upepo sijui mawimbi ya nini chali yangu. Yaani nasikia kabisa wali zege chali yangu, wali zege, yani wali limewekeweka babake. Ah, yaani leo nakwambia leo ni kunyoosha utumbo.
Chali yangu wali zege. Chali yangu utakuwa wewe umeanza kuchanganyikiwa. Yaani chizi hapa hapo na mchanganyiko chali yangu. Mimi ninachosikia hapa chali yangu ni kwamba umejamba chali yangu, afu harufu hiyo ulichojamba ndo unaona kaa wali zege chali yangu. Hapo hamna chochote cha naweza harufu ikapita huko, yani ikapenya paka huku chali yangu. Hapo umeachia chali yangu, afu unasema wali zege, yani chali yangu alo chali yangu hata kutunguza pua chali yangu.
Hii chali yangu umejuaje kama hilo nimelichalaza mimi? Hii itakuwa mkologo wa jana, maana tulichanganyia makande, tukashindilia umomo kipolo cha maharage, tukashindilia kipolo umomo cha nini kilikuwa tuita matobolwa. Sasa ule mchakato tumbo ndo limekoroga nini limechakata, alafu kimetoka hicho kiharufu cha wali harage, yani wale zege. Unaona, uoni kama hii kitu kama fursa tukimwambia dokta hapo kwamba tuanze kujibrand, yani tuanze kujibrand, yani hapo tuenda tunapiga vipolo alafu tunatoa harufu ya wali harage, hapo tutapiga hela chali yangu.
Kimbunga hiyo umeichalaza yenyewe. Yani hapo anasemaga akili nywele. Lakini wewe una sijui umezitoa wapi? Hii hapo fursa hii hapo. Yani hiyo tukipeleka mjini tunaenda tunachakata harufu, yani watu wananunua harufu, harufu ya wali zege. Tena kibidi weka na kaubunifu kidogo hapo utoe harufu ya wali nyama. Tena wali nyama ndo wanapenda hapo. Na kuambia chanangu tutapiga hela, yani tutablandi milembe yetu. Milembe hii itakuwa bonge moja ya city, yani itakuwa sio tu nani, tunakuwa mji wa milembe. Si unanielewa hapo? Yani hapo sasa fanya namna uichakata, afu ikiwezekana mimi swala kuongea na yule anko Masharubu niachie mimi.
Ila nimesanuka chali yangu, wenzo kanitapeli. Niweza nikaweka ubunifu hapa nikaa na jamba harufu ya wali nyama, tukaenda tukauza tukapiga hela, wewe ukanizunguka chali yangu, wewe uelewekaji, unaweza kanipiga wewe. Nimesanuka chali yangu hapo, inabidi nipige mwenye, nitoke mwenyewe man to man hapo chali yangu. Sina nielewa hapo, nimesanuka.
Kwanza kimbunga ni kucha Nikuchane tu, nimekunafikia vya kutosha. Alikwambia nani mtu anaweza kanunua harufu? Yani watu na akili zao huko, ndo maana si tupo Milembe. Yani eti wewe tu uuze harufu sijui ya wali nini, yani uuze yani unachojamba wewe, yani ndo ukauzie watu. Hivi una akili wewe? Baadaye ufikirie hapo utoe ujambe angalau ile perfume ile. Tena ngoja hii ya perfume itaanza kuichakata mimi na jamba perfume ndo nauza. Wewe hiyo sijui harufu ya chakula, wewe ndo maana upo Milembe una akili wewe. Yani ni mara mia mimi naenda nayo sasa naenda kujamba perfume, yani uone mimi nitakavyopiga hela zaidi yako.